Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, tutakuwa na mikutano mingi ya kutosheleza. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati naingia hapa nilikuwa najaribu kuangalia wakina mama wa jiji la Mwanza. Nikasema mbona wakina mama hawa wamepauka na kupigika kama wale wa Morogoro. Yaani nikajaribu kumuuliza mama mmoja akaniambia kausha damu mama, kausha damu. Nikawaambia kilio cha kausha damu kwa wanawake nchi hii ni janga. Ndugu zangu, wanawake hawana furaha, hawana amani. Maisha ni magumu kwenye taifa hili. Wanahitaji kusaidiwa. Namna pekee ndugu zangu wakina mama ya kujikomboa ni kuhakikisha hatufanyi makosa kwenye uchaguzi huu mkuu. Tuhakikishe tunakuwa na madiwani katika kata zetu, tunakuwa na wabunge na tunakuwa na rais kutoka Chaumma. Hao ndio pekee wanaweza kuenda kuwasaidia kupambana na hali hiyo. Tuende tukawe na fedha zile zinazotolewa mikopo kwenye maendeleo ya jamii katika halmashauri, zisitoke kwa ubaguzi. Sasa hivi wanaonufaika ni CCM pekee. Njia pekee tuendeni tukapambane, na ndiyo maana tulitoka tulikotoka tukasema hatuwezi kukaa kimya majumbani kususia uchaguzi huku wakina mama wakiwa wameendelea kupauka kwa namna hii. Nimesema nitatafuta jukwaa kokote nchi nzima kushawishi wanawake kuhakikisha safari hii wanawake hawafanyi makosa. Wanawake safari hii tukawe mfano wa kupiga kura na kulinda kura zetu, kuhakikisha tunakwenda kupata viongozi watakaotokana na Chaumma, watakao kwenda kusukuma maendeleo. Tuondokane na umasikini katika taifa hili. Kwa sasa wanaonufaika na taifa hili ni wachache. Hatuwezi kuendelea kuisusia CCM iendelee kunufaika huku wachache wakiendelea kuumia. Ndugu zangu, ni waombe wakina mama popote mlipo, jiungeni na chama hiki. Ni chama kizuri, chama chenye sera nzuri, chama chenye katiba nzuri ya kupigania maslahi ya ukombozi ya Watanzania wote. Vile vile ndugu zangu, niwaombe kwa sababu ya muda, endeleeni kuhamasisha watu katika ratiba zetu zinazofuata. Watu washiriki kwa wingi, wasikie kwa masikio yao, kwa sababu wamekuwa wakihadaliwa huko, wanaambiwa wale wamenunuliwa. CCM inaweza ikatununua sisi tuje tuipinge hadharani? Na wauliza ndugu zangu wa Mwanza, inawezekana hiyo? Sisi tunasema sasa hivi tumeingia chama ambacho kiko tayari kwenda kwenye uchaguzi. CCM wajiandae, tutapambana nayo haki ya Mungu mpaka kitaeleweka. Tutahakikisha safari hii ama zao CCM ama zetu. Wale waliosusa waachini waendelee kususa, wale waliosema watalala barabarani wakalale barabarani. Hakikisheni tunakwenda kuwa na jukwaa la madiwani, tunapata wabunge na tunapata rais kupitia chama chetu cha Ukombozi wa Umma. Baada ya kusema haya, ndugu zangu,